Karibu tena mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo Michezo. Klabu ya raga ya Nakuru inaendelea na mazoezi mjini humo kabla ya mechi yao dhidi ya Homeboys siku ya Jumamosi hii hapa jijini Nairobi. Nakuru RFC wako katika kilele cha msimamo wa ligi ya raga humu nchini wakiwa na alama 44 na kufikia sasa hawajapoteza mechi yoyote katika msimu huu. Lin Wachira anaarifu zaidi.
Timu ya raga ya Nakuru imeendelea kupata umaarufu kupitia matokeo mema katika misimu mitatu iliyopita, huku wakiibuka washindi wa ligi ya raga mara mbili mfululizo. Kufikia sasa timu ya Nakuru haijapoteza mechi yoyote msimu huu, huku mechi 9 tayari zikiwa zimechezwa. Licha ya kuwa kileleni cha ligi, timu ya Nakuru inaendelea kuimarisha mazoezi yake mjini Nakuru, huku wakiweka nia yao wazi ya kutetea taji la ligi ya raga hapa nchini.
So we're trying to get our boys to do is to raise the tempo and keep focused on the ultimate prize.
Timu hiyo itasafiri hadi jijini Nairobi kuchuana na Homeboys ambao wameorodheshwa wa sita kwenye msimamo wa ligi kwa alama 23.
But of course, the opposition is also getting tougher and tougher. So we approach them, each one of them, with a lot of respect.
Licha ya kuandikisha matokeo mema, mkufunzi mkuu wa Nakuru Dominic Habimana anakiri kuwa hakujakuwa na ukosefu wa changamoto za hapa na pale.
And the league is actually one long one, and it just gets harder and harder as we progress. So it's actually 15 legs, not 2 legs. So each particular game is a leg on its own, and it has its own challenges.
Nakuru iliandikisha ushindi wa alama 24-12 dhidi ya Mwamba mjini Nakuru juma lililopita. Lin Wachira, KTN Michezo.